Mtangazaji mkongwe Salim Kikeke leo alikuwa ni miongoni mwa watazamaji wa mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC ambao umemalizika kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 3-2. Mara baada ya mchezo huu tukapata nafasi ya kuzungumza na Salim Kikeke, nini mtazamo wake, lakini nani anafikiri anastahili kuwa man of the match wa mchezo huu?
Nipata mwaliko kutoka Azam, kutoka kwa Abdul Karim Popat. Kwa hiyo nikaona ni fursa nzuri kwa sababu mimi ni mpenda soka. Nikasema ni jambo zuri kuja kuangalia mchezo wa ligi kuu na nafikiri ilikuwa ni burudani kwangu mimi binafsi, ilikuwa burudani nzuri kabisa na nimefurahia sana mchezo wenyewe.
Umekuja ukiwa umealikwa kutoka na watu wa Azam FC.
Ndio.
Obvious ulikuwa ni shabiki wa Azam FC kwa hii leo. Matokeo umeyatazama vipi?
Hapana, mimi nimekuja kama nilivyosema, mwaliko nimepata ndio kutoka Azam, lakini nimekuja kama mpenda soka. Na kusema kweli nimevutiwa sana na mchezo wenyewe, ulikuwa mchezo wa kusisimua sana. Tunaona kipindi cha kwanza kilimalizika kwa sare. Kipindi cha pili kikawa cha kusisimua zaidi. Tumeona fighting spirit ya Young Africans kusema kweli, wameonyesha kabisa, pamoja na kuwa walikuwa 2-1 chini, wakapigana na kupiga mabao mawili ya haraka haraka kusema kweli, na ilikuwa ni fighting spirit kubwa sana na kwa mtu wa neutral kama mimi nimeenjoy sana mchezo wa leo.
Ukiwa kama shabiki wa Simba Sports, lakini pia umekuja kuwatazama Yanga leo.
Yeah.
Mnakwenda kucheza na Yanga tarehe 5 Novemba.
Ndio.
Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani na unaona nafasi yenu ya kushinda kwenye mchezo huo?
Nadhani ushindi kwa Simba utakuwepo, nikizungumza kama mshabiki wa Simba obviously, lakini kusema kweli ukitizama soka la Tanzania jinsi ambalo limekuwa, na mfano tu wa leo jinsi mashabiki walivyokuwa wamejaa uwanjani, kwangu mimi ambaye nimeishi nje ya nchi kwa muda mrefu kidogo, miaka kama 15 iliyopita pengine usingekuta amsha amsha na ushabiki kama huu. Kwa hiyo kama mpenda soka kusema kweli naona kwamba soka letu limepiga hatua kubwa sana, na kwa mchezo wa tarehe 5 kusema kweli nadhani utakuwa ni mchezo wa kusisimua na utakuwa mchezo mzuri, lakini nadhani Simba ni ya moto sana, Simba ni ya kimataifa
Yanga alistahili mchezo, Yanga alistahili matokeo haya.
Mchezaji gani amekuvutia leo?
Kabisa. Kwangu, kama neutral, yes. Kama nilivyosema, walikuwa na fighting spirit. Pamoja na kuwa walivyofungwa bao la pili, uliona kabisa waliufuata mchezo, wakapigana kufa na kupona. Azam kwa mtazamo wangu kidogo waliamua ku lay back baada ya kupata bao la pili, lakini Yanga kusema kweli walipigana kufa na kupona, walivyosawazisha lile bao, unaona kabisa jinsi kasi ya mchezo ilivyoongezeka na haraka kabisa wakafunga bao la ushindi.
Mchezaji gani wa Yanga amekuvutia sana leo kwenye mchezo?
Itakuwa Stephane Aziz Ki.
Tunakumbuka moja ya posti yako mara baada ya kusimama juu ya msimamo siku ile, lakini ulikuwa na miongoni mwa washabiki ambao walikuwa na furaha na kudai nafasi hiyo. Leo tunawashuhudia mkilingana pointi na watani